Umeweka mawe?
Ah, mi si wameka mawe. Hey.
We si waweka mawe.
Mi si wa hiyo.
We si wa hiyo. Wewe ulipita hiyo.
Mi nilipita hiyo kabisa, nimesare hiyo story kabisa kabisa kabisa. Hakuna mahali niko.
Kweli? Naona umetembea na baba pia bwana. Mzee pale. Baba anaitwaje bwana?
Henry Ego.
Henry Ego. Safi sana mzee Henry Ego, inakuwaje bwana?
Niko fresh, mambo vipi?
Mambo poa bwana, ukoaje?
Niko poa, nashukuru Mwenyezi Mungu tulio hai.
Karibuni sana mazee kwenye studio zetu hapa ndani bonge la video, Radio 47, we are live on TV 47. Era big shout out sana manzee Henry bana kwa kulea huyu boys in a way that mi napenda sana venye una grow na yeye, venye una work na yeye pale kwenye kazi zenu, kwenye skits, kwenye music, kwenye film. I just love it sana manzee. Mimi nakukubali sana. Huyu boys wako unamdescribe aje in one word?
In one word, the boy is real talented.
Yes. Utasongea, yes. Songea pale kidogo.
The boy is real talented and as myself, since what I can say, since I didn't go far with school, I just want to him to achieve.
Yeah. You wanna see your son go there manze.
Yeah.
For sure.
Yeah, that's what I'm trying to do.
Noma sana.
Yeah.
E bana, inakutake nini ku make sure kama vipi una grow na mtoi, because mara mingi sana mimi naonaga waza ile design kwamba you know when we were growing up ile time mzazi angekuwa anafanya some things, mazee angekuwa like ingekuwa ni lakini hata ni treason, yani ungefukuzwa kwanza home. Unajua mtoi nitakuwa napiga naye story, kuna lot yenye atakuwa anatupatia, but what does it take you mpaka unafika place yenye you believe kwa son na unamwamini sana, you trust kwamba boys yuko top na you wanna support his talent sana?
Okay, it depends on ile enzi zako hizi zetu hizo vitu zilikuwanga tofauti in terms of digital creation, whatever.
Yeah. Yes.
And lakini kwa saa hii vitu ni tofauti kidogo kwa saa hii, juu once umefungia mtoto wako, labda mtoto anaweza piga somo aanguke,
Yeah. Sure. Yeah.
mwache aanguke juu you never know that somo yenye anapiga inaweza mchukua impeleke mahali siku ingine.
Mwacha ajifunze. Yeah. For sure. Noma sana.
So the boy was so talkative since I find out, since niligundua, nikaacha tu alifanya vile vitu anafanya, nikaanza kupick pick kidogo kidogo kulingana vile alikuwa na behave.
Yeah. Yeah. Yeah.
So I really get a lot of things from him in terms of talent, in terms of the way he behaved, in terms of characters, yeah, appearance also.
Yeah. Sure. Amazing.
Yeah.
Unajua mazuri, kwanza nilikuwa na balaa sana kwanza kumleta because ni minor, ni mdogo, na and of course wakati niliconfirm kwamba mzee yupo na you are supporting talent, upo tayari, umekubaliana kwamba tupige story na boys. Sasa tupige ile story na kijana, sio?
No problem.
Liam Faganaga.
Eh?
Inakuwaje? Unajua sasa wanafikiria Liam hayuko studio. Unajua ni aje Liam? Mimi nataka kwanza uconfirm Liam ako studio na uko na talent. Unajua? Nataka uniimbie kwanza ile goma moja.
Yeah.
Uko na ngoma mbili kwanza, moja ambazo mimi napenda sana. Lakini nataka uconfirm wasee kwamba kwanza, how old are you, Liam? Kwa 5 years.
5 years.
But uko na baadhi za ma OG. Sasa nataka unimbie goma moja ile ya Itakuwa Sawa. Si unajua?
Mm.
Hebu nipatie kwanza. DJ sikie. Okay, let's go, Liam.
Itakuwa sawa.
Yeah.
Itakuwa sawa.
Come on.
Itakuwa sawa.
Yeah.
Vumilia, itakuwa sawa.
Yo.
Itakuwa sawa. Itakuwa sawa.
Aha.
Itakuwa sawa. Vumilia, itakuwa sawa.
Come on.
Naishi niwe mkubwa kubwa, nime ngoma ya mapenzi, sidhani muge nielewa ama mute mzazi, majuto mjukuu, babu bado hana kazi, maisha ya kupambana kwa jua bado mwezi, mi bado ni mchanga, usinionee uwivu, we ndugu dada kwangu hii maisha itakuivu, Mola bado moja, tuomba tupe jibu, alhamdulillah, Mungu Baba tupe jibu.
Noma sana, wewe ni mnoma mazee. Unajulikana kama Liam Faganaga. Alafu wewe wakati unajua Davo, I remember the last time tulihost Champe hapa pia.
Mm.
Unajua sijui unakumbuka ile time pia. Na of course Champe pia ni alikuwa one of the youngest content creators na artists ambao tumepiga nao story.
Naam.
Sasa leo tumepata mdogo zaidi ya Champe. Alafu baada ya kupiga story na Champe, huyu boys alizua bifu kwenye mtandao na Champe.
Oh yeah, I remember.
You remember?
Yeah.
Boys akaambia Champe kama wewe ni mnoma nijibu. Champe alikujibu?
Bado aliogopa kabisa. Aje hata kutuongelesha. Hey.
Unataka kujibu lakini?
Eh?
Unataka kujibu Champe?
Eh.
Aseme kati ya wewe na yeye nani mkali?
Aya. Champe, kati ya mimi na wewe nani anafanyanga mangoma? Kwanza wewe kuna ile Blessings wimbo moja tu peke yake. Na mimi kuna mingi hata kuliko wewe.
Uko na nyimbo nyingi kuliko Champe?
Kuna ingine naenda hata kufanya.
Lini?
Sijui.
Sasa wewe mbona uliambia Champe eti Champe anatafuta bass?
Bass na mimi natafuta beat ya kuimba.
Unatafuta beat?
Sasa yeye anatafuta bass ati mboka doba ni nini sasa?
Mboka doba ni nini sasa? So wewe unaona Champe akushindi?
Champe anishindi hata mahali popote anishindi.
Hata kudance?
Hata kudansa anishindi.
Ukipatana naye saa hizi unamwambiaje?
Nikipatana yeye nitamwambia wa hata una mangoma wewe kuna ngoma tu moja. Nitamwambia hizo mavideo ati unafanya ati unajifanya ati wewe kuna dem alafu wewe ndio umejitengeneza ukuwe dem.
Huyu kijana amejenga
Ndio kitabu nilionanga.
Safi. Sasa mimi nitatafuta Champe, mtapiga naye story. Nitafuta Champe tukio venye nazidi kusonga. Mpige naye story umwambie, pengine pia atakwambia kitu, si ndio?
Eh.
Tusikie atasemaje. Alafu kuna ngoma fulani ulikuwa unasema mzee wangu manza, kuna track fulani hapa ambayo kwenye TikTok pale nilikuwa napita pita kwenye mitandao nikapata Liam akiwa anaimba sana manzi. Alafu ile ngoma yake moja ilikuwa inaitwa yeye ambaye alikuwa anasema kwamba itakuwa sawa. Manzi, boys alikuwa analia sana. Yani boys alikuwa anaimba lakini he was really crying sana. What is happening bana? Ile time wakati boys anaimba akilia, alafu very confident anaimba, he's crying. What was going on?
Okay. Whichever song we always do, we are doing, zile ngoma tunakuanga tunafanya about real life. Zile vitu tunafanya ziko, si ati vitu zenye tunafanya aziko. Tunafanya situation yenye iko. So tukiangalia maisha yenye tunapitia bila mama, sometimes we just feel okay, I come up with an idea to write a song which I could do, but sometimes I just say let Liam do it so that it can be so attracted to some other people, to motivate some other people out there. So in that a single father can raise a child while alone to do things very possible in life.
You see that single father story ni yetu mzee wangu. Kama uta mind kupiga kushare kupiga nasi story, mother yupo because kuna one of the kazi pia ngoma yake moja ambayo pia ameimba pia hapa itakuwa sawa. Kuna moja pale amezungumza kwamba hata kama mama aliniacha nikiwa mdogo like boys, kuna verse pale
Hiyo ni ngoma okay, hiyo iko.
Yes.
Ndio maana
Or is it another song?
Kuna pia kuna mama, kuna mama pia. Ingawa sasa unajua kulingana vile nimekuambia tunaimba kuhusu real story. We don't compose songs about like rumors. Tunaimba kitu yenye tunapitia. Yeah.
As a single father, like mother yake yupo, ilikuwaje? Maybe why mbona kwa single father ile design kwamba maybe kulitokea noma noma kidogo ikakuwaje like?
Noma noma hiyo.
Manake boys ni mdogo pia na nini, manake naamini kwamba maybe alitamani pia time fulani kuishi hivyo, lakini kuishi na mother na nini, yupo ama ilikuwaje bwana?
Yupo, but it's a long story which will be my privacy sometimes to speak out.
For sure,
Yeah. Mama yupo, lakini ako zake. So sisi hapa sisi pia tuko zetu sasa.
Kama challenges kubwa sana unapitia kama single father, ile design kwamba unapitia kuraise kijana kimziki na nini kimaisha, alafu unajua pia ni mdogo pia, there is a lot yenye anakucheki pia.
Hey, challenges ni mingi. Challenges mingi ka mi sometimes kwa maisha unapata job yenye nimefanya sio stable, ile nafanya job ya bike. Sometimes when tunaenda job inabidi tu nibebe huo mtoto hapo mbele customer. Unapata customer labda sometimes customer anasema, "Ai, si mko wawili, mbona unataka nibebe na mko wawili?"
Sometimes some other people wanani understand, wananiambia, "Ah, let's go." Na wengine wananiambia, "Mko wawili sasa itakuwa vipi?"
Let's go.
Hiyo napitia. Those are the challenges we're going through. And even so, like, unarudi kwa nyumba, uko na hizi vitu za kutengeneza, unatengeneza nyumba. Tena hapa hivi unafanya, after that you need to do some content little bit. Nyumba ndio hiyo, unapata nyumba bado sometimes nyinyi ndio kama nyinyi hamuko, nyumba hayuko yani. Unaingia kwa nyumba sometimes, the way you are with this age, unapatana na sufuria kwanza, unakanyaga Sasa vitu ziko zigizaga yani.
Noma sana. But kijana anasema itakuwa sawa, itakuwa sawa sana.
Yeah.
Ah, Liam, ulisema kwamba kuna mmoja pale ulisema watu kuna tu watu, kuna baadhi ya haters kwa mtandao.
Eh?
Na we ni kijana mdogo sana. Like kuna watu wanakuhate kwa mtandao.
Eh, haters wanaanza kukuja tu kwa live wanatutusi. Eh. Mi nawatoanga hapo mbio.
Sasa haters wanakuja tu wanakutusi kwenye mtandao.
Because hauwezi acha mahaters hapo hiyo the whole day.
Kweli.
Watakuja wakutusi hadi uchoke.
Sasa wewe unafanya hii content alafu ndio ufanye nini ukikuwa mkubwa, ukifanya mziki na nini, unataka ukuwe nani na unataka ufanye nini?
Maybe my daddy can ask.
Eish, alafu kijana anapiga Kiingereza. Bro, kama hutaki kuongea na mimi, useme, usiongee Kiingereza, sawa? Sawa. Ama unataka kuongea Kiingereza?
Yes.
Unataka kutumia Kiingereza?
Yes. Right now, right now. Not another time.
Right now. Right now.
Yes.
Okay, kuna moja hapa ambayo gani ile? Okay. Kuna moja pale ulikuwa una respond kwa nani hapa kwa Kiingereza? Okay, let me check. Nitakuwa natafuta ile skit alafu nitakuja kucheza naye alafu tutakuwa naingia na wewe moja fresh manzee. Hey, Baba Liam bana. Kuna mahali umesema kwa place kwamba manzee, if you don't have any reason to hate us, achana na boys. Na kuna kuwaga na zile stories za comment section, sometimes boys anapambana, boys anajituma, you doing it. Of course mimi naangaliaga the positive side. Kwenye comment section moja ambayo mlikuwa mmepost pia flat sana, kuna jamaa alikuwa amesema kwamba manzee, alikuwa amesema kwamba I love the vibe of the dad. Anasema in fact dad yuko funny sana than hata kwanza content yenyewe. So mimi nikawa nimeipenda sana, but pia hiyo kuna moja ulikuwa umepost wasema kwamba kuna wasee wana hate kwa boys. Hizi stories zipo kwenye socials.
Sana. Hiyo stories ziko social sana. Saa unapata kuna tu sijui ni watu wako na usetani ama ni nini, mtu anakuja na comments zingine yani
5 years na kuna haters.
Uge expect hata anaza comment vitu kama hizo.
Noma sana. Anyway, umekuwa kama venye unasema single father, unalea mtoto wako, bado mpo naye, mna grow naye vizuri and I love it kama kawaida vile nimekuwa nimekueleza kwamba I love it sana na mimi nafurahi sana. Unataka hatima ni gani? Like mwisho wa siku what do you want? Wewe na kijana unataka kuona kijana akiwa wapi?
Ah, I like this guy to be like, napenda huyo kijana afanye kitu enye sikufanya nikiwa utotoni. Napenda at least kaa mimi situation ya masomo sikusoma vile, na at least nataka asome aweze kuachieve enye kile kitu yenye ambayo sikufanya in terms of dreams. Pia yeye ako na dreams zake tofauti, but when he gets a good education, he will achieve all those dreams.
Sure.
Yeah.
Safi sana. Liam, when you grow up, unataka kufanya nini?
Yeah? Yeah.
Unataka kufanya nini ukikuwa mkubwa?
Nataka tu nisaidie baba yangu kutengeneza manyumba. Kitu nitakuwa nayo ni mapesa.
Sasa ukikuwa na zile
Nitanunua gari yangu. Nitanunua nyumba kubwa. Vitu zingine sijui ni nini nitabuy.
Lakini utakuwa na pesa mingi na unataka kusaidia mzee. Daddy.
Eh.
Safi sana. Kuna any deals manzee umepata maybe kutoka kwa boys, watu wameona boys anafanya fiti, kuna watu wakakuapproach wakasema would like to do something na kijana, maybe atafute school fees hapa na pale fresh?
We haven't yet get that deal, but huu kijana ule, sijui kuna kijana Boy fulani anaitwa Leroy.
Leroy.
Anafanya kwa timu ya Tumbili.
Yes.
I really big up him sana na
Yeah, kijana wangu sana ule Leroy. Yeah.
ametufanyia mambo poa sana.
Sure.
I really appreciate that, I can't take it granted, na ametufanyia ile hata ukifanya ameconnect ya ili ngoma Champion hiyo ilifanya video ashoot bure.
Yeah. Yes. Yeah.
So I really thank for him that like I can't take it granted.
Yeah.
Na ni big up sana kwa hiyo.
Safi.
Yeah.
Noma sana. Maybe tukiendelea tutakuwa na another discussions pia tucheki kutakuwa kwaje, maybe kama it's possible tucheki itakuwaje. Sasa Liam, wewe unataka uko unafanya talent yako vizuri, uko na talent, unafanya hizi vitu zako zote, ungependa nani, unataka kuona nani apart from daddy, unapenda nani mwingine umuone anakusaidia kidogo hapa na pale, aje umuone tu akusaidie mahali?
Eh? Nikiwa na baba tu mwenye nampenda ni baba yangu tu peke yake.
Yes.
Juu kama hatuna mtu, hakuna mtu nampenda mwingine.
Eish. Afu. So touching manzi. Maybe kuna kitu fulani ambacho ungependa kuzungumzia mwenyewe cha mwisho, maybe parting shot yako uzungumzie kuhusu maybe there is anything ungependa mtu maybe anyone mwenye maybe una feel ajitokeze kusaidia boys na nini, but your last words maybe itakuwaje?
My last word is kwamba ule mtu yoyote mwenye ataweza kutushikia mkono na huu kijana, I will definitely appreciate in advance, na ningependa watu kama wale watu wanakwanga husaidia wale watu wengine in terms of talents, appearance, in any, whatever people used to do in social media.
Yeah. Sure. Yeah. Yeah. Sure.
Ningependa kama hao watu bado wako nchi yetu hii ya Kenya, wa come up at least watusikilie mkono.
Wasaidie. Sure. Amazing tena sana.
Watu kama Mike Sonko, I used to see also Obinna.
Yeah.
By the way, tumetaja Obinna muda mrefu sana. Obinna
Safi.
ajai tu, eh?
Ashakusikia. Hiyo nitakuwa tuna check check na tutakuwa tunamreach Obinna. Asante manzee.
Shukran.
Liam Faganaga.
Eh?
Ambia watu kitu cha mwisho.
Kitu cha mwisho kaa gani?
Unawambia wakuingie pale kwenye mitandao, wakufuatilie, wakufollow, wa like.
Na pia waingie YouTube wa subscribe.
Yes, Liam Faganaga.
Ngoma mpya video imeingizwa. Hebu weka hiyo wimbo.
Safi sana. Itakuwa inawekwa.
Kama hawajaisikia saa hii.